Hapo atakwambia.
Wewe mwenye baskeli?
Ehe.
Naitwa Kamanzi Michael, natokea nchi ya Rwanda na represent Rwanda kwenye hii tour ya Grand Safari ya EAC Fourth Edition. Na kulingana na kuhamasisha EAC, ilibidi ni join wengine ndugu zangu marafiki wenyewe tuna ride, tunafanya kazi ya cycling kwa hizo nchi sita za East Africa. Na kwenye hiyo safari kuna changamoto mingi tumekutana nazo, lakini ukiona faida yake inabidi vijana ndio wakuwe mbele front line, wasaidie kuelewesha wengine kuhusu East Africa ni kitu gani, na maoni ya watu wenye wameanja hiyo East African Community, yani wakumbuke, yani isiwe kama watu hawajui East African Community ni nini, wanafikiri labda ni sehemu ya labda ya kwenda wa rahisi kuonana, kuongea ngine maneno ambayo sio ya muhimu. Sasa inabidi sisi vijana tuelekeze, tuhamasishe na tufundishe. Na neno lingine ni kuwa na roho ya utu, yani kufundisha watu kupendana, upendo. Ndio message tulikuwa nayo barabarani nzima. Message nyingine ni ya tatu ni ya kulinda mazingira yetu, kwa sababu hii climate change inaleta matatizo kwa nchi fulani. Unaona maplastiki zinajaa fasi yote juu ya kutofanya usafi, yani unakutana mazingira yameharibishwa na vitu fulani vya mtu mwenyewe ametengeneza. So tulikuwa tukifika sehemu tunawafundisha watu uzuri wa kulinda mazingira yao. Tunapanda miti, tunafanya usafi kama vijana tu wengine wenye wana roho ya kupenda mazingira yao. Sio vitu vigumu sana.
Ndio, wewe kitu gani kilikuvutia mpaka uweze kujoin hii timu?
Hii ni second time ya kwangu kufanya hii ziara. Na kitu kilinivutia, mimi ninajisikia kama mwana East Africa, sijisikii kama Mnyarwanda first of all. Yani najua East Africa ni nchi moja. Yani nikiwa niko Mnyarwanda, yani napaswa kupenda na hizo nchi zingine zote zenye tuko pamoja kwenye muungano mmoja. Na hicho ndio kitu kilinivutia kwanza kwanza. Na kitu kingine, kuwa kuna watu hawajuaga hata nchi ya Rwanda ni nchi fulani. Kwa kiona hata hiyo flag ya Rwanda, saa ingine wanawaza ni party fulani imekuja kwa nchi. Hawajui kama ni nchi.
Ndio.
Wanafikiri ni chama fulani yani. Ndio maana inabidi yako kwa watu kwa mashambani wajue Rwanda ni nchi gani, wajue kama na wenyewe wanakaribishwa kufika Rwanda.
Ndio. Wewe baada ya kujoin hii timu umeshawashawishi na wenzako wengine kujoin hii?
Tumeshawashawishi, lakini kufuatana na hii COVID matatizo imekuwa mingi kwa wengine, ilikuwa vigumu sana. Yani ilikuwa ni kujikaza tu, wenye wameweza wangeliweza kuja hawakuweza, lakini juu ya condition hiyo ya kufanya hii safari kwa COVID, kwa sababu ilikuwa inaomba kufanya karantini kwa wamoja, inaomba vitu vingi sana, ndio sababu tu. Lakini next time nikizani wako wengi wanaweza wakakuja, wanataka sana tena.
Wanapenda hizi nchi kabisa, wananiuliza kila siku twende tufanye safari tuone Tanzania, tuhamasishe nchi yetu.
Unawashauri nini vijana wengine ambao wanapatikana katika hizi nchi za East Africa ili nao waweze kufanya kitu ambacho mnakifanya nyie?
Mimi ningewashauri vijana wenyewe kuwa na akili ya kujua kama wao wenyewe wajitegemee, wasitegemee mkopo fulani, nchi fulani itawakopa sijui nini, kwa sababu kwenye huo mkopo kuna changamoto zingine, labda itabidi wewe kwenda, mtu akikupa kitu anakuomba na condition fulani. Nasikia kwa hivi sisi inaweza katukataza kuungana. Yaani sisi wenyewe tujitegemee, tujitumikie, yani tu produce nani vitu vyetu na tutumie soko yetu hizi hapa, tusiende kuombaomba nje. Sasa vijana wenyewe ndio wanapaswa kuanzia wengine, yani ndio wenyewe wanapaswa kwenda mbele kwa hiyo kitu. Hata sisi ukiangalia Rwanda mfano, nchi yetu ilikuwaga 94 ndio ilikuwa kwenye ground, zilikuwa chini sana, lakini vijana wenyewe ndio wameiamusha mpaka leo imefika juu, imekuwa sawa. Mfano hata kwa Amerika wanakwambia ndio nchi yenye iko na wanawake wengi kwa government, lakini wanasahau kama na Rwanda inazidi hata 50%. Yani sisi wenyewe tumeshaga kuwa Amerika tunaizidi hata kukua sawa nao kwa usafi na kwa vitu vingi. Inabidi ndio na sisi tuwe yani tujitegemee tu, tusingoje kama hao wazungu watatupinza, yani tujitegemee sisi wenyewe.
One people, one destiny, Yo.
One destiny, one people. And that is our slogan for East African Community Cycling Safari.
Yeah. Gags.
GACS.
Thank you.